Naomba sasa nimkaribishe sister aliyeandaliwa kwa ajili ya neno rasmi la kutukaribisha. Sister, karibu.
Asante. Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi hii tumefika kushuhudia tukio takatifu katika maisha ya wanovisi wetu Grace Hashim, Irene Donald, Emiliana Elias na Angela Thadei, na kuungana nao katika kumshukuru Mungu, kuwaombea na kuwapongeza. Hawa wamepiga hatua kubwa na muhimu katika maisha yao. Wamekuja kijasiri wakiwa wamejaa furaha, na kwa msaada wa neema ya Mungu wanajikabidhi wenyewe jumla kwa Yesu kama wanashirika wa mama yetu wa Karmel. Wamefaulu kumaliza malezi yao na hivi wamejawa na furaha kubwa wa namna ya ajabu katika maisha yao wanayohiari kuyazingatia. Kanisa limekusanyika hapa kuwapokea na kuwashuhudia kujitoa kwao. Kanisa limekusanyika hapa kwa niaba ya shirika la mama yetu wa Karmel, na karibisheni ninyi nyote katika maadhimisho ya sherehe hii. Ndugu zangu, tukio la kuwasha mshumaa laonyesha uwepo halisi wa Bwana wetu Yesu Kristu, mwanga wa ulimwengu. Hivi tunamwomba Baba Askofu, Askofu Mkuu, atuwashie mshumaa. Karibu Baba. Naomba wote tusimame. Wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo utuangaze. Naomba wote tuketi. Mlezi wa wanovisi anatoa historia fupi ya wanovisi, majina yao, wazazi wao na parokia wanazotoka. Kila mmoja atakapotajwa atajongea mbele akiwa na mshumaa wake unaowaka kuweka mahali pake.
Wanafamilia ya Mungu, nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kutambulisha wanovisi wetu ambao baada ya muda mfupi watajitoa maisha yao kwa Mungu. Kwanza kabisa napenda kutambulisha mnovisi Grace Hashim, binti wa Mzee Hashim Abedi na Mama Fatuma Selemani. Anatokea parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mbezi Misho katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Ajongee mbele kuweka taa inayowaka kama ishara ya majitoleo yake. Novisi wa pili ni Irene Donald, binti wa Mzee Donald Luwanga na Mama Lucy Mfiwa. Anatokea parokia Mama Bikira Maria, Mama wa Neema ya Mungu Ngalolo katika jimbo la Iringa. Ajongee mbele kuweka taa inayowaka kama ishara ya majitoleo yake. Novisi wa tatu ni Emiliana Elias, binti wa Mzee Elias Tubilole na Mama Judith Tusa.
Anatokea parokia Mtakatifu Agostino Kasengezi katika jimbo la Kigoma. Ajengee mbele kuweka taa inayowaka kama ishara ya majitoleo yake. Novisi wa nne ni Angela Tadei, binti wa Mzee Tadei Malia na Mama Valeria Joseph. Anatokea parokia Mtakatifu Alois Gonzaga Minga katika jimbo la Singida. Ajongee mbele kuweka taa inayowaka kama ishara ya majitoleo yake.
Na sasa namwomba paroko msaidizi Padri Cyprian Kikot SDS aje amkaribishe askofu kwa ibada takatifu ya misa.
Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mhashamu Askofu Yuda Tadei Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ili atuongoze kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Baba Askofu, karibu.
Ndugu zangu, tumshukuru Mungu anayeita watu mbalimbali kwa miito maalum ndani ya kanisa lake. Pamoja na shukrani hizo, ninawaalika tuwaombee hawa watakaofunga nadhiri za kwanza leo, kusudi waone umuhimu wa kukua katika utakatifu, wa kutoa ushuhuda, wa kumfuata Kristu mwenye utii, Kristu mwenye ufukara na Kristu mwenye usafi kamili. Hayo ni mashauri ya Injili ambayo watawa wanajikita kuyaishi. Basi nanyi dada zetu wapendwa, muombe Mungu neema ya kuzama katika kuishi karama hizo. Tusimame na kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.